Karibu tena. Huku mgomo wa madaktari unapoendelea nchini, familia moja katika kijiji cha Paspalam, eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma, inahofia kumpoteza mwanao mwenye umri wa miaka 5 kutokana na kudorora kwa afya yake. Huku haya yakijiri,wakazi hawamfahamu babake mtoto huyo kutokana na hali ya mamake anayedaiwa kuwa na akili tahira, huku mjombake akijitwika jukumu la kumlea katika mazingira magumu kutokana na hali yake ya ufukara. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taswira kamili ya taarifa hiyo.
Huyu mtoto alianza kukonjeka akionyesha dalili ya kufura tumbo. Karibu siku 4 hakuwa anaenda haja kubwa. Kwa hivyo akachukuliwa akapelekwa Kimilili District Hospital. Daktari wakachunguza na wakasema ya kwamba akapelekwe referral kule Bungoma. Alipofika Bungoma, daktari wakachunguza na akapata ya kwamba huyu anatakana apasuliwe. Akapasuliwa na lakini kulingana na hali ya fedha haikuwezekana. Sasa mkoba wake haukurudishwa katika ile hali ambayo inatakana haja yake kubwa ikapitie. Kwa hivyo ikatolewa kando ya tumbo, ndipo hapo ndipo anapotumia kwenda haja yake kubwa. Kwa hivyo tunaomba tu wahisani wetu ambao wana roho mzuri watusaidie huyo kijana ama huyo mtoto angali tumbo yake imejaa na haja yake kubwa inaendea kando ya kitofu. Kwa hivyo wanatakana wamrudishe hiyo haja yake kubwa irudi katika hali ambayo huwa, lakini hali ya fedha ndio shida. Babu yake ametumia pesa mingi, hata wahisani wa jirani ambao walifanya harambee, lakini haikuwezekana. Kwa hivyo inatakana arudishwe Eldoret, arudishwe katika theater, hali yake ikarejewe katika ile hali ambayo anatumia kwenda haja.
Wazazi wa huyu Brivian Isaya Simiyu, mama yake ni mtu mwenye akili punguani, kwa hivyo hajui mtu mwenye alimpea mimba. Sasa mjomba yake na babu yake Richard Simiyu ndiye anashughulika na maisha ya huyu mtoto na amezunguka na yeye kabisa kwa muda mrefu.
Tulikuwa tumeshughulika, lakini ilikuwa vitu yenye tulikuwa nayo tukauza ikaisha, na ikabidi mtoto akapitia ICU na pesa nayo ikakuwa juu sana, hatukuwa na uwezo ya hizo pesa. Na arudi huko Eldoret tarehe 20 mwezi wa 5.